Kwanja mutaro ucio uoe wega muno.
Coka mbere. Ĩĩ. Ngĩonwo news-inĩ agĩtetera bara.
Rĩ, handũ ha gũka ground rĩ, wambe ũmũthaithe ũmũrie.
Tuthie wabici. Umuthai.
Muoe au nĩũka kwaria. Amuoe kendore. Muoe mũthee hau ambe ũkĩaria.
Aya tũthiĩte reke o matige makĩaria hau.
Kwani kuna corona? Corona iliisha. Uko aje? Niko fiti. Niko fiti. Umepiga reclamation. Ikifika wakati wa kuwafukuza neno.
Kwa sababu inatakana mita ngapi?
Yoka. Toroka riu. Ikare hau. Turacokera hau. Gũkũ nĩ kũmomore ona ũngĩrora haha nĩ gatiganu. Nĩ yani o ũrĩa kwamomorirwo nĩ haroneka na mahiga matiagĩcokererio.
Hata pale si unaona ile Hatirĩ mũndũ watigirwo kũu.
Nĩguo ndĩrenda njĩtherwo.
Oh.
Nitie. Hawakuguzwa na hawajaguzwa, waliambiwa tu wapindue gate. Hiyo tu ndio imefanyika, but pande hii wote wamekuwa pushed na wamebomolewa.
Walipokuja ipeana notice za 21 days, lakini hawakupeana side zote mbili, walishukia tu na side moja. Sasa ndio tulikuwa tunauliza kwani kunaendaje, wanadili tu na side moja, na hii county tu ndio ilipeana hiyo barua ya plot ikajengwa. Sasa sisi tumebaki tumekosa mtu wa kuuliza venye itakuwa, sina baki tu tunyamaze hivyo.
Sasa tunashindwa, kwani sisi tuko wapi? Ni tunabomolewa manyumba na tumejenga. Hii nyumba, hii plot hii iko na barua ya county council, si ati sio plot ati haina barua. Na hakuna notice tulipatiwa. Hakuna kuambiwa ati hata hatukuambiwa ati tunabomolewa. Hakuna notice. Ni kuambiwa ati mbomoe. Mbomoe.
Lakini cha kubomolewa ilikuwa ni nini?
Ati ni barabara, ati barabara ijengwe iwekwe lami. Tunashindwa ati barabara SASA TUKIKUFA. Hii barabara itakuwa ikipitiwa na watu gani? Ati barabara ijengwe na barabara ilikuwa imepimwa, ikapimwa pande hii na pande na ikawekwa maki. Kustukia tukaambiwa, tukaona wengine wanapindua geti hivi na sisi tunasogezwa ati mita 4. Sasa sisi tukashindwa tuko wapi? Sisi ni watu ya nani atasaidia sisi?
At the moment as we speak, tulikuwa tumepatia watu notice na tulikuwa tumewapatia notice last year September. 3 months later tukawakumbusha tena na tumepata kuwa tumekuwa na very many defaulters of the notices. Na unfortunately unapata pia wale watu ambao tunatengenezea barabara ama wale watu ambao walikuwa wameinvest kwa zile plots, unapata wanatupatia court injunctions. So mimi nita request already as we speak saa hizi tumewapatia notice kwa mara ingine, kwa sababu construction iko just mahali ambapo wamejenga nyumba zao. Watu wamekuwa wakijua hii kitu na watu wamekuwa wakiona barabara inakuja for a very long time. Unfortunately, watu wengi sana waliamua kudefault, but tumekuwa na wale watu ambao wameweza kucomply. Nataka pia kuwapatia kongole kwa wale watu ambao wamecomply.